Ndugu wanawake wenzangu, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu za ndio zinichague ili niwatumikie. Namba yangu ni 1. Na waombeni, niko chini ya miguu yenu jamani, na waombeni ndugu zangu, niko chini ya miguu yenu. Hii ni mara ya pili. Chonde chonde, asanteni sana. Meza kuu, naomba kura zenu za ndio zinichague ili niwatumikie. Asanteni sana.
Maswali, maswali,
Hapo mbele yenu ni ndugu Mishi Haji Hamis. Mishi Haji Hamis, namba yangu ni namba 3. Ndugu viongozi mloko kwenye meza kuu, ndugu wajumbe wenzangu, wakina mama wenzangu, naijua changamoto tulionayo wanawake, naijua changamoto tunayoipata matawini wanawake wa UWT, na ndiyo maana nikapata ujasiri wa kuomba ridhaa hii ili nije hapa kwenu niombe ridhaa hii, mniruhusu na nyinyi kwa heshima zenu, kwa kura zenu, ili nende nikawatumikie Baraza la Wawakilishi. Jamani, najua hisani hailipiki, lakini nawaahidi kwa kushirikiana na ndugu wajumbe wenzangu pamoja na viongozi wangu, kwa ushauri wenu na maoni yenu, tunaweza tukakaa pamoja tukaondosha changamoto za akina mama wa UWT. Hivyo basi, ndugu viongozi mloko meza kuu na ndugu wajumbe wenzangu, akina mama wenzangu, kwa heshima zote naomba kura zenu za ndio zote zende kwa Mishi Haji Hamis.
maswali.
Jina langu naitwa Tarehe Hamis Hamadi, ni mgombea uwakilishi nafasi ya viti maalum kwa Kaskazini Pemba. Ndugu wajumbe wenzangu mlioko mbele yangu, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu za ndio ili mnichague niwe mwakilishi wa viti maalum na tushirikiane kwa pamoja katika kuiendeleza jumuiya yetu ya UWT mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Kwa heshima na taadhima, wajumbe wazito, kwa heshima na taadhima, siku hii ya leo ni siku adhimu, siku ambayo italeta historia. Ndugu wajumbe wenzangu, ndugu wajumbe mlioko mbele yangu, kwa heshima na taadhima, kwa mara nyingine tena nawaombeni mnipe kura zenu za ndio, na hii itakuwa ni ridhaa tosha ya kuweza kushirikiana kwa pamoja katika kuiendeleza na kuinyanyua jumuiya yetu pamoja na Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe mlioko meza kuu, pia nawaombeni kwa ridhaa zenu mnipe ridhaa ili kura zenu za ndio zinichague mimi Tarehe Hamis Hamadi ili tushirikiane kwa pamoja katika jumuiya yetu, lakini katika chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni.
Wa mkoa wa UWT. Niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Chumu Kombo Hamis, ambaye nimegombea nafasi ya uwakilishi viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu wanawake wenzangu, mimi ni mwakilishi ambaye nimeongoza mkoa huu kwa muda wa miezi 8. Ndugu wanawake wenzangu na ndugu wapiga kura, ndani ya miezi 8 mmeiona kazi yangu ambayo nimeifanya kwa wanawake wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini na kwa upande wa jumuiya yetu kwa mkoa huu. Ndugu wapiga kura, ndugu wajumbe, kwa heshima kubwa na kuombeni sana, naziomba kura zenu za ndio ili bado niendelee kukuwakilisheni vizuri katika Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya kuiendeleza jumuiya yetu katika mkoa wa Kaskazini. Na waombeni kura zenu za ndio. Ndugu wajumbe, kwa heshima na taadhima na kuombeni kura zenu za ndio. Ndugu Wajumbe wa meza kuu, kwa heshima kubwa na kuombeni kura zenu za ndio ili tuendeleze jumuiya yetu ya mkoa wa Kaskazini. Asanteni.
Langu Kidawa Suleiman Hatibu, na nimesimama hapa kwa kina mama wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Nimeomba nafasi ya uwakilishi viti maalumu, na waomba kina mama wenzangu nyote kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu munichague niwe mwakilishi wenu wa viti maalumu, tushirikiane kuiendeleza jumuiya yetu na chama kwa jumla. Meza kubwa, naomba kura zenu. Wajumbe wenzangu nyote, naomba mtakapopata karatasi ya majina, naomba jina la kwanza tia Kidawa Suleiman Hatibu, niwe mwakilishi wenu, tushirikiane kwa jumuiya yetu ya UWT. CCM oye!
Maswali, maswali, maswali.
Ali Saleh, natokea jimbo la Pandani, wilaya ya Wete. Mimi si maarufu sana, lakini ni maarufu. Wajumbe, kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, wajumbe, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu. Wajumbe, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu. Endapo mtanichagua, naahidi kushirikiana na Dr. Mwinyi kuwatetea wanawake wenzangu katika mkoa wa Kaskazini, kwa sababu changamoto ninazoziona katika mkoa wa Kaskazini au popote kwa wanawake zinauniumiza moyo wangu. Changamoto hizo ni unyanyasaji wa jinsia wa aina zote, unyanyasaji wa jinsia kwa kina mama, upingaji wa rushwa. Nitapambana na nitashirikiana na Dr. Mwinyi na Mama Samia kupambana na rushwa katika mkoa wangu. Nitashirikiana na Dr. Mwinyi na Mama Samia kupinga changamoto ndogo ndogo au migogoro inayojitokeza katika vikundi mbalimbali vilivyoko katika mkoa wangu. Asanteni, naomba kura zenu, naomba kura zenu.